Moja kwa moja kutoka hapa mjini Bomet, ambapo hapa kando yangu niko naye Bwana Malel Langat, tuambie hisia zake tu kutokana na mtaala mpya ambao umetolewa hivi majuzi na Tume ya Elimu humu nchini. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye SemaNaCitizen. Maoni yako kutokana na mtaala mpya wa masomo humu nchini. Je, imeweza kufanya kazi au bado, kwa maoni yenu kama walimu?
Kama walimu wa Bomet, sisi tunaona ya kwamba huu mtaala haujafanya kazi vizuri na haujaletwa kwa njia ile ambayo inatakikana. Haikupitia ile ngazi zote ambazo mtaala unahitajika, kuanzia pale ambapo tunasema needs assessment kwenda mpaka wakati ambapo walimu wanapelekwa katika ile hali ya kufunzwa. Walimu hawakupata mafunzo ya kutosha. Hii ndio sababu sasa wakati wameanza kutekeleza haijaenda vizuri. Pili, vitabu vya kutumiwa na walimu kufunza watoto haijaenda sambamba na ile tunaita 21st century, ile ambayo inaenda na international standards. Jambo lingine ni kwamba vile au wametekeleza hawajahusisha kwa mfano wahusika wengine, washikadau wengine kama vyama vya walimu na hata washikadau wengine. Kwa hivyo tunaona ya kwamba haitatekelezwa vizuri na hata ikitekelezwa haitafanya kazi vizuri kulingana na vile tunavyoona kama walimu. Jambo lingine ni kwamba hatuwezi tukatekeleza mtaala mpya kama hatujapata walimu wa kutosha. Kama wanasema wanapata ile tunaita lower primary, upper primary, alafu secondary, kuna ngazi mbili huko, tunasema lazima waajiri walimu wa kutosha. Walimu ambao tuko nao tunaona ni kuna ukosefu mkubwa wa walimu. Lazima walimu wa kutosha waajiriwe na walimu hawa wapelekwe katika shule zetu. Jambo lingine ni kwamba kwa upande wa walimu, tuna walimu wengi ambao wamefuzu, wameenda college, wakafanya, they are trained and qualified, lakini saa hii wako nyumbani. Serikali iajiri walimu wa kutosha ili watekeleze mtaala huu vizuri, na kutakuwa na msingi bora na kutakuwa na mambo mazuri katika elimu ya Kenya.
Kabla turudi kwake Rashid pale studio, tuambie kwa nini bado unapendelea msimu wa 844 bado uendelee tu?
Tunaona ya kwamba huu ni mfumo mzuri, lakini ni vile tu because of lack of political goodwill ile ambayo tungekuwa nayo, wanasiasa wangeunga mkono, serikali ingeunga mkono vizuri, tungepata msingi bora na watoto wetu wapate ile tunaita practical knowledge. Lakini hii wanasema saa hii wanaondoa mtihani, wanaondoa mtihani. Sasa kama wanaondoa mtihani, tutafanyaje? Hii wanasema formative assessment, na hii ile ambayo tulikuwa nayo ilikuwa summative. Sasa tukiondoa mtihani watoto watakaa namna gani na tutaweza kufanyaje assessment kama walimu?
Naam, Rashid huyo ni katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT kutoka kaunti ya Bomet.